Unajua nini? Napenda hiki kifua chako hiki.
Kweli? Mimi naenda gym kwa ajili yako nikutengenezee.
We jamani.
Hey. Sema unajua ni wewe mtamu. Ujue ni mtamu sana.
Kweli.
Kweli siwezi nikakuja kukuacha. Kabisa.
Ndio mnasemaga hivyo hivyo.
Unafikiri? Mimi siwezi kuja kukuacha. Yaani haiwezi kuja kutokea.
Ni mara ngapi nimekukataza kuhusu huyo jamaa? Kuna muda hata kama kuna matatizo kiasi gani ndani ya ndoa, tunatakiwa mimi na wewe tuyabebe, tuyashike, tuyakumbatie hayo matatizo yetu, tuyavumilie hayo matatizo yetu, kwa sababu ndo misingi ya ndoa. Umekuwa waluwalu sasa, si ndio? Unatafuta nini? Unahisi nini kipi utakipata? Unashindwa kuvumilia, yaani ukavumilia kidogo tu. Ni nini hasa? Sikia, au niadhiri mimi tu, hadi wewe mwenyewe unajiadhiri. Ni ujinga huo unaofanya. Hauheshimu kabisa ndoa yako, haumheshimu kabisa mume wako, haujiheshimu, hauheshimu kabisa familia yako. Si nimekuoa wewe, nimekutolea mahali, kulikuwa na sherehe, watu walikula ubwabwa, kuna vitu vingi mno. Mimi nilikunja goti kwenu nyie. Nafikiri nilikuoa tu, haukuambiwa huko ulikokuwa unafundwa. Na haya ndiyo matatizo ya ndoa. Mke wangu, hakuna marefu asiyokuwa na ncha. Kila kitu kina mwanzo na kina mwisho wake. Unashindwa kuvumilia kidogo tu, yaani pambaki padogo tu unashindwa kuvumilia. Lakini si tulikubaliana pia. Kwa nini lakini inakuwa hivyo? Kwa nini yani? Mtihani mdogo tu. Unataka kuongea nini kusikia? Nonsense talking.
Mume wangu, nikuandalie chakula.
Sawa.
Mume wangu, yule kaka mimi sijafanya naye chochote. Tunacheka cheka tu.
Mnacheka cheka. Kwa hiyo unaona mimi siwajui wanaume, si ndio?
Karibu.
Asante sana. Pindi nilipokuwa narudi kazini, nikamwambia bajaji aniache maeneo ya kati hapo, kwa sababu kuna kitu nilitaka nimchukulie zawadi mke wangu. Lakini na katiza kona ya kwanza, kona ya pili, nikakuona huko na mke wangu mnacheka, mnafurahi. Haitoshi, nikukumbushe tu meseji zako naziona kwenye simu ya mke wangu. Kila kitu mnachokifanya nakijua.
Yule ni mke wangu. Nimemtolea mahali, nimeenda kukunja goti kwao. Nampenda sana. Sana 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 sana. Kuna matatizo mawili matatu ya mimi na mke wangu. Lakini nakuomba sana, tafadhali sana, asikuingize kwenye mkumbo, kwa sababu haujui chochote kile juu ya ndoa. Haujui chochote kile juu ya uchungu wa mke. Mke anauma sana. Sana. Yaani sijui nikuambie topiki gani unielewe juu ya ndoa, alafu ukanielewa. Sijui nikwambie nini, sijui nizungumze nini juu ya ndoa ukaelewa. Lakini ukioa utakuja kuelewa. Pia naomba usamini hata kidogo tu kwamba huyu ni mke wa mtu. Huyu mwanamke ana mume wake. Mume wake ni mwanaume mwenzangu. Hivi anaumia kiasi gani ama anateseka kiasi gani kuilinda ndoa yake, kuithaminisha ndoa yake? Hilo tu, jipe muda, kaa tafakari, unaweza ukanielewa. Tafadhali sana, kaa mbali na mke wangu. Sisi wengine hatuna tafsida nzuri ukituchunguza ndani ya mioyo yetu. Ni watu wabaya sana. Sijakuacha sana kiumri, lakini naongea na wewe kama mwanaume mwenzangu. Achana na mke wangu. Kaa mbali na mke wangu. Mwanamke anauma sana.
Mume wangu, karibu chakula.
Sijisikii kula.
Mume wangu, si wewe mwenyewe nimekuuliza muda ule nikuandalie chakula umesema sawa. Mara saa hizi hujisikii kula. Ndio nini sasa?
Nimeshakwambia sijisikii kula. Simply.
Au ndo bado una kinyongo na yale mambo yaliyotokea muda ule?
No, no, no. Mimi niko okay.
Sasa kama ulikuwa hujisikii kula, ungenipigia simu ukanitaarifu kuliko nimeingia jikoni nimepika, nategemea ukirudi unakuja kula alafu unaniambia hujisikii kula. Sasa kama bado una kinyongo na yale mambo yaliyotokea muda ule, lakini mimi sina makosa. Kosa ni wewe na familia yako.
Wewe, sitaki kusikia kabisa mambo ya familia. Wewe unahisi mimi nimependa eh? Unahisi familia yetu sisi imetaka haya matatizo, si ndio? Lau kama ungelikuwa wewe ndo mimi, unahisi mimi ningeshindwa kuvumilia? Hii ndiyo ndoa. Na hii ndo misingi ya ndoa, na haya tunayoishi ndio mambo ya kwenye ndoa. Kwa nini unashindwa kuvumilia wewe? Kwa nini yani? Yaani unatoka umeolewa humu, unatoka kabisa, unaiacha nyumba yako, unaenda huko. Unaenda kuzurura zurura tu, unaenda kucheka cheka tu na vijana, eti kisa ananyanyua vyuma, ametanuka tanuka mavifua, unacheka cheka nao tu, hauna hata haya. Mke wa mtu umeolewa, hakuna mtu asiyejua kwamba wewe ni mke wa mtu hapa mtaani. Kila mtu anatambua kwamba wewe ni mke wa mtu hapa mtaani. Unacheka cheka naye tu, nganga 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 nganga. Hovyo kabisa, ujinga kabisa. Chicken head. Wanawake mna nini nyinyi? Kwa nini unashindwa kuheshimu misingi ya ndoa ndani ya ndoa yako? Kwa nini unashindwa kuniheshimu mimi? Wewe unatakiwa unitii mimi, unatakiwa ufanyaje? Unitii. Ninachokuambia utii. Nimekuambia kabisa kwamba nina matatizo na unaelewa matatizo ya aina gani. Unatakiwa utii.
Lakini mume wangu, mimi ni mwanamke na nina hisia.
Nimevumilia lakini nimeshindwa.
Ovyo kabisa, ovyo. Halo.
Hivi mume wangu, maisha gani haya tunayoishi? Kwani unanifanyia hivi lakini? Unanifanya mpaka najuta kuolewa na wewe. Tangu tumeoana tumefanya mara moja tu. Na kwa nini wakufanyia kama hivyo huko kwenu? Kwa nini bado mnaendekeza mila na desturi ambazo hazina maana? Bora ingekuwa hata wiki moja kidogo ningevumilia. Mwaka. Mume wangu siwezi. Siwezi mume wangu, mimi binadamu. Nina hisia. Kama kuwa na magari, majumba mazuri. Utafanya kazi tu mume wangu utapata. Mimi bora nimeridhika na maisha yetu tunayoishi kuliko hivyo unavyofanya. Naumia mume wangu. Siwezi mume wangu. Hivi tunatoka hapa tunaenda kwa mama. Naenda kusema nini mimi? Ndio nitakaenda kusema kitu chenye hiki cha aibu. Hivi mume wangu, jaribu kuvaa viatu vyangu uone jinsi gani ninavyoumia.
Mke wangu. Mke wangu. Tafadhali sana. Naomba univumilie. Vumilia. Imebaki miezi 6 tu. Nafikiri wewe mwenyewe umeona kaka yangu maisha ambayo anaishi. Naye alikuwa kama mimi. Alioa, akaenda matambikoni, akatambikwa, akafuata mila na desturi za familia yetu. Sasa hivi ni tajiri. Nami natakiwa nishirikiane na wewe mke wangu katika hili. Sawa, maisha yetu yabadilike. Hivyo nakuomba vumilia mke wangu. Najua unaumia, hata mimi pia naumia. Kuna muda nakuhitaji mke wangu, lakini ni mila na desturi za nyumbani. Nafikiri tulikubaliana mimi na wewe mke wangu. Hii ni siri yetu mimi na wewe mke wangu, pamoja na familia yangu. Mke wangu, tafadhali sana. Naomba univumilie. Nakuomba univumilie mke wangu. Imebaki kidogo tu mke wangu, kidogo tu.
Siwezi mume wangu.
Mke wangu unaweza.
Mimi siwezi.
Mke wangu unaweza, mke wangu sawa. Tafadhali sana. Nivumilie mke wangu, tafadhali sana. Sawa.
Mume wangu, leo sio siku ya kazi. Umeamka asubuhi na mapema, umejiandaa na unaondoka. Alafu mimi mkeo sijui unaelekea wapi. Mimi sipendi tuishi hivyo. Mambo ya magomvi magomvi mimi sipendi. Nataka tuishi kama zamani kabla ya mambo hayajatokea.
Samahani kwa hilo mke wangu, pia nilihafirika. Naenda kwa mjomba mara moja kwa sababu kuna issue ile ya kiwanja, kwa hiyo tunaenda kuweka sawa. Hivyo nafikiri Jioni jioni hivi kwenye saa 1 saa 2 nitakuwa nisharudi. Samahani sana.
Usijali mume wangu. Salimia mjomba, mwambie nitakuja kumuona.
Nakupenda mke wangu.
Bye mume wangu. Hello. Safi. Beka. Nakuja. Haya sawa.
Zuena. Nafikiri nimeongea na wewe mara nyingi sana juu ya mke wangu. Mara nyingi mno. Lakini sijui kwa nini umekuwa mkaidi na mbishi hasa. Kuna jamaa mmoja alikuwa anatembea na mke wa mtu. Alikanywa hivi hivi. Alikanywa mara kadhaa lakini hakuwahi kusikia. Mwisho wa siku walimfuma na huyo mke wa mtu, wakamkata uume wake. Na jamaa kwa sababu alikuwa na uchungu na mke wake na hasira, akauchukua mwili wake akautupa baharini. Ushawahi kusikia story ya Hasani? Najua unaifahamu. Hasani naye alikuwa mkaidi hivi hivi juu ya kutembea na mke wa mtu, lakini hakutaka kusikia. Mwisho wa siku Hasani alilawitiwa. Wewe hujui chochote kile kwa sababu hujaoa, ndio maana unashindwa kuthamini mke wa mtu. Mke wa mtu anauma, na ndio maana watu wanasema mke wa mtu sumu. Huwezi kuelewa chochote kile, kwa sababu hata siku moja hujawahi kupata uchungu wa kutafuta mahali wa kwenda kumuoa mwanamke, sawa, ukamchukua ukamfungia ndani, kwa sababu majukumu yote ya wazazi wake nayo mimi. Huwezi kuelewa hiyo. Ndoa ina siri kubwa mno, huwezi kuelewa. Ndoa ina uchungu mno, huwezi kuelewa. Wewe unachukulia tu simple simple tu, umemchukua, umemkumbatia, umembusu, umempeleka ndani humo, umemshikisha chaga, umemvua nguo, umemvua chupi, umefanya nayo unavyotaka kufanya nayo, umembidua hivi, mara sijui kifo cha mende, kawaida tu. Simply. Huwezi kuelewa uchungu wa mke. Yaani hujui kiasi gani mimi naumia hapa kukufuma na wewe mke wangu. Huwezi kuelewa hata mara moja, huwezi kuelewa wewe. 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 Mimi nitamalizana na mke wangu. Wewe toka. Toka! Ungejua jinsi gani na hasira juu yako.
Wala usingesimama na ukawa unanitazama hivi. Na kukanya, hii ni mara ya mwisho. Acha kutembea na mke wangu. Nitakufanya kitu kibaya. Protect your life.